Yesu na apewe sifa, mtu wa Mungu. Karibu katika wakati mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu, neno ambalo ndilo taa ya miguu yetu. Biblia kuna sehemu inasema hivyo, lakini neno ambalo linatuwezesha sisi kupata maarifa ambayo kwayo tunayatumia katika maisha yetu ya kila siku. Wacha nikwambie, kama muamini yoyote inakupasa ulijue neno lake Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna mengi kuhusiana na ndoa, biashara, kazi, uchumi, afya na mengine yote ya kiroho ambayo ungependa kuyajua. So kulijua neno la Mungu ndipo ambapo unaweza kujua ukweli kuhusiana na haya maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliumba dunia na akaweka siri zote za ulimwengu katika neno lake. Na ndiyo maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, ya kwamba tunaingia kwenye shida, tunaingia kwenye mateso, tunaingia kwenye magomvi katika ndoa, tunaingia kwenye changamoto za kiuchumi kwa sababu tu hatulijui neno, ambalo neno ndilo lilojaa maarifa ambayo kwayo tukiweza kuyajua basi hatuwezi kuangamia. Na ndio maana basi tunakutana hapa kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuangalia nini Mungu anataka tujifunze katika maisha yetu kila siku ambapo tunapata nafasi ya kuweza kukutana. Na katika siku hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani niweze kukushirikisha neno fulani hapa kutoka Wafilipi 3 mstari wa 12 hadi wa 16. Wafilipi 3:12 mpaka 16, Biblia yangu inasema hivi: sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu. Naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipatia mimi. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo. Lakini jambo moja nafanya, sikia, nayasahau yale yote yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yote yaliyo mbele. Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Sisi sote tuliokomaa tunapaswa kuwa na msimamo huo huo. Lakini kama baadhi yetu wanafikiri vingine, basi Mungu atawaridhisheni jambo hilo. Kwa vyovyote tusonge mbele katika njia hiyo hiyo ambayo tumeifuata mpaka hivi sasa. Napenda hapo anaposema kwamba nayasahau yale yote yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Kichwa cha somo siku hii ya leo ningependa tukiite kwamba sahau yaliyopita na utazame yaliyo mbele. Katika maisha yetu tunaoishi kila siku, kila mtu ana historia yake. Kila mtu kuna sehemu alipitia. Kila mtu kuna mambo aliyoyafanya. Wengine tulifanya mambo mazuri, wengine tulifanya mambo mabaya ambayo yanatufanya sisi tuwe hivi ambavyo tupo. Leo hii maisha unayoishi ni matokeo ya matendo yako na mawazo yako ya miaka 5, 10 nyuma. So to say, kila mtu ana past. Na watu wengi tumejikuta ya kwamba kwa sasa hatuwezi kuendelea mbele kwa sababu ya past yetu. Ya kwamba nini? Ya kwamba kama ulikuwa na mahusiano na mtu, wengi wamejikuta wakiendelea kujutia na kujikuta kuwa na mahusiano yale, japokuwa wameachana, lakini bado hawezi kuacha ile kumbukumbu, kuiondoa kumbukumbu ya mahusiano na ule mtu wa miaka 5, 6 au 10 iliyopita. Wengine walifeli biashara miaka 2 iliyopita. Sasa huyu mtu hawezi kufanya biashara tena kwa sababu tu alifeli biashara miaka iliyopita, na kumbukumbu ile inakaa katika maisha yake kila siku. Ndio maana Mtume Paulo hapa anatukumbusha ya kwamba ni vyema basi kusahau yaliyopita na kisha kutazama mbele kwa imani. Na Paul ni mtu mmoja ambaye ni mzuri sana kuweza kutufundisha kitu kama hichi. Wacha nikukumbushe tu kwamba Paul alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao halikuwa hawawapendi Wakristo wala haamini chochote kuhusiana na Ukristo. Na si tu kuishia kutowapenda, Paul alikuwa ni mtu ambaye aliwaua Wakristo wengi sana, akiwemo Stefano. Stefano alikuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Yesu. Kutoka wanafunzi 12, Stefano alikuwa kati ya wale watu ambao wa karibu zaidi karibu na Kristo. Lakini Paul alishiriki kwenye mauaji ya Stefano na Wakristo wengine wote ambao walimwamini Yesu kwa kipindi kile, kwa sababu ya kutokuamini kile ambacho alikuwa anakiona kwamba ni ubatili na kinyume na imani aliyokuwa nayo. So Yeye akituambia inatupasa tusahau ya nyuma, anakuwa ni mtu sahihi sana, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuyasahau ya nyuma na kisha akatazama mbele, akaendelea na jukumu ambalo alipewa na Yesu mwenyewe. Kristo alimbadilisha Paul na kumpatia nafasi ya kuweza kuwa mtumishi wake. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba Paul ndo ameandika zaidi ya vitabu 13 kwenye Biblia. So kama angelikuwa ameshikilia historia yake, kama angekuwa anasikia aibu kwa yale aliyokuwa ameyatenda, kama angekuwa anajisikia unyonge kwa historia yake ilivyokuwa mbaya, Paul asingeweza kutumika vile ambavyo ametumika. Na ndipo hapa anatukumbusha kwamba yeye anachuchumilia taji, na anataka sisi tufanye hivyo hivyo, jambo ambalo ningependa tulizungumzie siku hii ya leo. Watu wengi hatuendelei kwa sababu tumekwama na past yetu. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunafikiria vitu vilivyopita badala ya kufocus na vitu vilivyo mbele. Wacha nikukumbushe tu kitu kimoja. Unapoingia kwenye gari yako, kioo gani ambacho ni kikubwa unakiona mbele? Ni kioo cha mbele, right? Ehe. Kioo unachokiona kikubwa kuliko vyote katika gari ni kioo cha mbele. Lakini pia kioo kidogo ambacho unaviona katika gari ni hivi vioo vinavyokuonyesha nyuma. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba wewe unapokaa kwenye gari yako inakupaswa pay much attention mbele kulikoni kuangalia nyuma. Yale yaliyopita yanakuwa hayana muhimu sana kama unapokuwa unapoelekea. The same katika haya maisha, vivyo hivyo inakupasa uwe mtu wa kutazama mbele zaidi ya kutazama yaliyo nyuma. Inawezekana nyuma umekosea sana. Inawezekana nyuma una matendo mabaya ambayo hujisikii hata kuwa proud nayo ambayo uliyatenda ukiwa kijana. Inawezekana past yako ilikuwa ni msichana machachari sana, wakati sasa hivi umeokoka na unajisikia vibaya kwamba historia yako ya nyuma ilikuwa si nzuri na unaona hata aibu kuweza kuambiwa vile ulivyokuwa. Yote hayo Mungu kupitia Mtume Paul anasema inakupasa usahau ya nyuma na utazame mbele. Maisha ni mafupi sana kuweza kushikilia vitu vya nyuma. Maisha tuliyonayo, tunaishi umri mdogo sana kuweza kukumbuka past relationship, kuweza kukumbuka past bad experience tulizokuwa nazo kwenye biashara iliyofeli, kwenye kazi iliyofeli, kwenye masomo ambayo tulifeli. Inakupasa hata kama umeshindwa, basi unatazama mbele ukitumaini ya kwamba ni nini, ukitazama kwamba ni nini ambacho Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Bwana na apewe sifa. So kuna mambo kadhaa ningependa tujifunze hapa. Kuna mambo makubwa mawili ya kuzingatia kwenye maisha ambayo Paul anatufundisha. Cha kwanza anasema ya kwamba ni kusahau yale mabaya yote yaliyopita. Unasahau yote yaliyopita. Unakumbuka mazuri, kama kuna mazuri kiasi ya nyuma, basi unayachukua kwa ajili ya kuweza kutumia experience ile na uzuri ule kuweza kuendelea mbele. Lakini kama ni mabaya, basi unayasahau yote. So mabaya, kama ni tabia yako ilikuwa ni mbaya, unasahau. Na watu wengi tumeshindwa kujisamehe kwa sababu ya tabia zetu mbaya. Watu wengi tunasema, unajua sidhani kama naweza kutumika sasa hivi kanisani. I used to be mlevi sana. I used to be mtu wa kupenda kuvuta sigara. Sidhani kama anaweza kusimama hivi. In fact, some of my friends right now hapa waliopo kanisani wanajua historia yangu, wanajua nilivyokuwa mtu machachari, mtu wa club. Sidhani kama anaweza kutumika. Paul anakuambia hapana, sahau ya nyuma, badilika na utazame mbele. Ni kweli ulikuwa hivyo ulivyokuwa, lakini sasa hivi tazama mbele. Wewe ni nani wa leo hii? Ufocus na wewe wa leo hii kuliko ni wewe wa nyuma. Tabia ni kweli ulikuwa nazo mbaya, lakini Bwana amekwisha kukusamehe na kukufanya kiumbe kipya. Tazama mbele. Ndicho anachokisema Paul. So cha kwanza ni kujifunza kusahau ya nyuma, lakini na pili ni kufanya bidii kuzingatia yale yote yaliyo mbele. Kuna mtu mmoja alisema hivi, the only thing a person can ever really do is to keep moving forward. Take that big leap forward without hesitation, without once looking back. Simply forget the past and forge toward the future. Tazama mbele wakati wote. Na hapa ningependa nikuonyeshe kitu kidogo, nikukumbushe au nikuhadithie hadithi yangu kidogo kuhusiana na maisha yangu ya kishule. Miaka kadhaa iliyopita nilifeli kidato cha 4, na ilikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni wakati mgumu Ambao kila aliyenizunguka alinionea huruma, kila aliyekuwa karibu na mimi alijisikia, wengine walijisikia vibaya, wengine walijisikia aibu. Lakini kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu ni kwamba mimi mwenyewe sikujisikia vibaya, mimi mwenyewe sikuumia, mimi mwenyewe niliweza kukubaliana ile hali na nikaweza kuamua kwamba natazama mbele baada ya matokeo haya. Haikuwa rahisi, nilikuwa najulikana, watu walikuwa wanasubiria kwa hamu kuweza kujua Gadiel atafanya nini katika kidato cha 4. Shule nilokuwa nasoma pale Tanzania nilikuwa mtu maarufu maarufu kwenye mambo ya dini. So kila mtu alikuwa anataka kujua huyu mwenyekiti wa kwaya atafanya nini, huyu mwenyekiti wa kwaya atapata division ngapi, ataenda shule gani. Lakini mwisho wa siku nikajikuta na division 4. Na nakumbuka siku moja tulienda baada ya matokeo, watu wakaenda kushuhudia, wakaenda wakarudi kwenye zile jumuiya zetu za kuabudu, kutana pale kwa ajili ya kuweza kufanya ibada kila siku, na watu wakaenda kutoa shukrani. Tukapita mbele wote form 4 tuliokuwepo kwa siku hiyo, kila mmoja akasimama kutoa shukrani yake. Bwana asifiwe na division 1, Bwana asifiwe na division 2, Bwana asifiwe na 1 ya ngapi? Mimi peke yangu, hapakuwa na mtu mwenye division 3. Mimi peke yangu ndo nilikuwa na division 4, lakini bado nilipita mbele. Nikasema Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu nilimaliza form 4 salama kwa miaka 4. Nimekuja Tanzania back and forth, back and forth. Tumezunguka barabarani hapa, tumesoma na kila kitu, tumekuwa salama. Namshukuru Mungu ya kwamba nimemaliza salama, japo nimepata division 4, lakini bado namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Kila mtu alinionea huruma, lakini mimi sikujionea huruma. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua kama kufeli nimekwisha kufeli, kama kuharibu kwa wakati ule nilikuwa nishaharibu tayari. Hata nikijionea huruma, hata nikiwa na huzuni, haisaidii kitu. Badala yake ni kutazama mbele. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja akaniambia, Gadiel, kwa maisha yangu yote sijawahi kuona mtu hata mwenye division 3 anarudi. Hata kusema tu bwana na division 3 amerudi kutoa ushuhuda, lakini wewe umepata division 4 na umekuja, wewe ni mtu tofauti. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ni kwa sababu nilijua kwamba Mungu ana mambo mazuri zaidi katika maisha yangu kulikoni my past. By then matokeo yalikuwa tayari ni past. Nilishafanya mtihani, nilishafeli. I can't change anything. The same to you. Yale yaliyopita huwezi kubadilisha. Chochote kilichotokea jana huwezi kukibadilisha. Chochote ambacho ulikitenda kimakosa jana au juzi, hakuna namna ya kuweza kukifuta. Cha kufanya ni kutazama sasa hivi ninafanyaje. Hata kama ulifeli kwenye biashara yako, ukala mtaji kwa bahati mbaya, ukautumia vibaya, hauwezi kubadilisha ukweli huo. Ni kweli ulikosea. So what? So from now on hadi kesho na kuendelea, utafanya nini ili uweze kusimamisha biashara yako? Inawezekana unaniambia, mchungaji, mimi ndoa yangu imeharibika, na ni kweli kabisa, nahisi nilikuwa na mchango wa kuharibu ndoa yangu. Sawa, jisamee, angalia kwamba kuanzia sasa nitafanya nini basi, aidha nirejeshe ndoa yangu au nikipata mtu mwingine basi niweze kuwa na maisha mazuri zaidi ya kimahusiano kulikoni yale ya mwanzo. Badala ya kukaa chini unafikiria kila siku, sijui kwa nini ilikuwa mimi, kwa nini ilikuwa hivi, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni vyema kujifunza kusahau na kufocus mbele. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kukumbuka shida zako au makosa yako uliyoyafanya zamani. Usiwe mtu wa kukumbuka vitu vya nyuma ambavyo unajua vinakudrain. Usikumbuke vitu ambavyo alikufanyia mzazi wako vya kukukwaza. Sahau ya nyuma na utazame mbele. Maisha haya ni mafupi kukumbuka na kuweka chuki kwa watu waliokuudhi zamani, marafiki waliokuja kubadilika baadaye, watu ambao walikuwa maadui yako kwa miaka 5, 6. Huna namna, huna sababu ya kuendelea kukaa kuwakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunakaa tunafikiria vitu vya nyuma, tunaweka vinyongo, alafu wale tunawawekea kinyongo yumkini hata hawana time na sisi, yumkini hata hawatukumbuki at all, lakini wewe umeshikilia, mjomba wangu, kaka yangu alinifanyia hivi, yule mume wangu alinifanyia hivi, boyfriend wangu, girlfriend wangu alinifanyia hivi, sitomsamehe. Haisaidii. Focus mbele. Mungu akifunga mlango mmoja, tazama mbele, kuna mlango mwingine. Tangu kwenye mahusiano, biashara, kazi, chochote kile, ukiona mlango mmoja umefungwa, nenda mbele, utakutana na mlango mwingine ambao Mungu ameweka kwa ajili yako.
Mungu ana future nzuri kwa ajili yako. Ana mengi ambayo anaweza akayatenda. Ana mengi anayotaka kuyatenda kwako, lakini anakutaka wewe umwamini na u trust the process ya kwamba kweli inawezekana nimekosea sasa, lakini bado namwamini Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Bado najua kesho yangu itakuwa bora, na hakika atakubadilisha, na hakika atakusaidia, na hakika atafanya vile unavyofikiria na zaidi ya unavyofikiria. Watu wote wanaofanikiwa ni watu ambao wanajua kusahau ya nyuma, kuchukua ile experience, kusonga mbele. Kama kuna makosa nimeyatenda, basi sitorudia tena, nitasonga mbele. Hawakai chini kuanza kulia miaka miwili mitatu, wanasema oh, I wish, I wish. No. Lugha za I wish hazitakiwi kwa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa. Katika lugha yetu ya upande wa mama na baba inasema kwamba mke huvusha teri. Yaani ninge, ninge. Haina maana ya kusema ninge. Ulishakosea au ulishakosa bahati ile, ulishafeli, ulishazaa kwa bahati mbaya, unafanya nini baada ya kuzaa? Kwa sababu kitendo cha kupata mimba mapema kabla ya ndoa ndio shida. Lakini punde unapopata yule mtoto, hiyo sio shida, mtoto ni baraka. So unafanya nini baada ya kupata baraka ile? Hujaelewa. Ukizaa kabla ya ndoa, si inakuwa ni tatizo. Wazazi na ndugu na culture inatuambia kwamba tuolewe, na dini kwamba tuolewe au tuoe ndio tupate watoto, si ndio? So ukizaa kabla unakuwa umekosea, which is true. Sasa huwezi ukashikilia ile siku zote, au unamshikilia mtoto wako siku zote, wewe ulizaa kabla, wewe ulizaa kabla, wewe ulizaa nje. No, no, no. Unamsamehe, unakubali kupokea ule mjukuu, alafu una move on, unaangalia sasa, okay, hawa watoto ulio nao sasa, au huyu mtoto uliye naye ambaye nimemzaa wakati bado sijaolewa, ninafanya nini naye? Kwa sababu it's a blessing Mungu amekupatia. Ukiona umekosa kazi hii, muulize Mungu, una kazi gani? Kwa nini imefukuzwa? Kwa nini nilikuwa nafanya kazi vizuri na nikafukuzwa? Yumkini una makusudi. Unaondoka, uanze sasa kila siku kuimba, oh, walinitesa, nilitoa jasho sana kwenye ofisi hiyo na wakanifukuza. Haisaidii. Haisaidii kuweka kinyongo, haisaidii kuwa mtu wa kukumbuka past sana. Unatakiwa uwe mtu wa kutazama mbele. Na wacha nikwambie, Mungu ana very good future for you. Huyu Mungu ana makusudi na ana kila kitu kizuri kwa ajili yako. Yumkini anakupitisha hapo unapopita ili upate kujifunza kitu na kisha baadaye kubariki sana. Kama ningalikuwa najua Mungu ana makusudi haya, of course ni kidogo najua kwamba in general Mungu atanibariki. Lakini kama ningekuwa najua Mungu ana mpango huu na maisha haya, hata nisinge worry at all. Hata kauoga nilokuwa nako kipindi na feli form 4, ningekuwa tunacheka zaidi. Kibinadamu nilikuwa nasikia, lakini bado niliamini Mungu nikijua kwamba okay, atanisaidia. Lakini kama ningejua leo hii 10 years later nitakuwa hapa nilipo, nitafanya hivi ninavyofanya, nilikuwa tu I'm good. The same sasa unatakiwa uishi hivyo hata pale ambapo unapitia unayoyapitia. Unajisamehe, unasonga mbele. Unaangalia, okay, mwenye kosa ni nani hapa? Mimi ndo nilikosea, ndio maana nimekosa tenda hii ya biashara, au nimekosa kazi hii, au nimekosa mahusiano haya. Okay, ninaangalia makosa yangu na move on. Hapa kama mzazi nilikosea, sikumlea mtoto wangu vizuri, so nitafanyaje? Mtoto wangu ashakuwa kidogo kwenye shida, tabia yake sio nzuri hivyo, basi najisamehe na nina focus sasa kuhakikisha kwamba namrudisha mwanangu kwenye mstari unaofaa. Na ukifanya hivyo utashangaa Mungu anakubariki sana na maisha yako yanakuwa ya amani. Unakuwa una peace of mind, unakuwa hushtushwi na vitu vidogo vidogo vinavyotokea katika maisha yako. So nikasema nakukumbusha hilo siku hii ya leo. Paulo anasema sahau ya nyuma na utazame ya mbele. Chuchumilia taji ya mbele. Unao uwezo wa kubadilisha leo na kesho. Jana hata ukafanyaje huwezi kuibadilisha. So huna haja ya kustress, isahau. Anza leo na ufocus kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Na cha kumalizia ni hivi. Kuna mtu wa miaka 60 yupo ndani ya roho yako na mwili wako, anakutegemea wewe ufanye maamuzi sahihi Kwa ajili yako, ili atapofika miaka 60 ajitokeze na aishi maisha ambayo utakuwa umemwandalia. Umeelewa? Yaani yule kaka wa miaka 70, yule babu wa miaka 70 aliyomo ndani yako, yaani wewe wa miaka 70 unategemewa sana ufanye maamuzi mazuri ili utapotani miaka 70 ule mwili, ile akili, ile afya inategemeana sana na jinsi utavyofanya maamuzi sahihi. So nikisema kwa mfano huo ni kwamba Gadiel wa miaka 50 anategemewa sana na Gadiel wa sahihi au wa miaka 70 au miaka 80. Sasa Gadiel wa miaka hii badala ya kufocus kuweza kumwangalia Gadiel wa miaka 70 atakuwaje, nikianza kufocus kuangalia Gadiel wa miaka 10 na ngapi alikosea wapi na nani alimuumiza, haitosaidia. Sasa hivi ningesema I wish ningeenda form 5 na form 6. I wish ningefeli form 4. Haitosaidia. I wish ningebaki na yule girlfriend. Haitosaidia. Unaangalia kwamba okay, nitafanya nini sasa kutokea sasa ili niweze kufanikiwa kuwa na maisha bora kwa ajili ya kesho. Nitafanya nini ili niweze kuwa na furaha, niweze kutunza familia yangu, niweze kutunza watoto wangu, niweze kuishi maisha ya baraka, niweze kuishi maisha ya kuenjoy. Nifanye nini leo? Ndio nina nguvu nayo, na kesho. Jana siwezi kuibadilisha. Ishapita na mambo yake, ishapita na shida zake. Jana ishapita na machungu yake. Machozi niliyolia jana haisaidii kitu tena. Lazima ni focus mbele. Ukiweza kufocus mbele kwa namna hiyo na ukatazama hivyo, hakika utakuwa unajitendea haki na utakuwa una maisha yako yanaongezeka na kufanikiwa kwa hali ya juu. Na kufanya hivyo utashangaa jinsi gani unakuwa kiroho na kimwili. Amen. So nikasema nikukumbushe hilo siku hii ya leo. Wacha niombe leo kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu mtoto wako amesikia neno hili. Asante Baba kwa sababu tangu sasa utamkumbusha siku zote kuweza kutazama leo na kesho zaidi ya kutazama makosa ya jana na juzi waliyotenda. Paulo anasema tutazame ya mbele kwa bidii zote na tusahau yaliyopita. Matendo, mistakes zote tulizozitenda tuzisahau na tutazame mbele. Hata katika mahusiano tusameheane kwa ya nyuma, tutazame yaliyo mbele. Katika biashara kama kuna sehemu tulikoseana na business partners, tusameane na tutazame ya mbele. Na ndivyo ambavyo naomba watu wao wote walikumbuke hili, ya kwamba kwenye mahusiano waliopo, biashara walizopo, familia in general, au katika yale ambao wanayatenda wao kama wao, basi wasahau yale yote ya nyuma yaliyokuwa ni mabaya, yasiyo mazuri, yana bad experience, na tangu sasa watazame mbele. Na kisha wakifanya hivyo, basi Bwana uwabariki. Bariki kazi zao, bariki maisha yao, bariki familia zao, bariki biashara zao, bariki kila jambo ambalo wanalifanya, na wakaone faida ya kufocus kutazama kesho yao inakuwaje. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya na kuamini, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na siku nzuri. Tazama mbele, sahau ya jana, tazama ya mbele, na Mungu atakubariki sana. Shalom.